Halo mama.
Eh, baba, shikamoo.
Marahaba, habari?
Ah, Mungu anasaidia, sijui nyie huko.
Ah, safi. Ah, yani bora ulivyopiga mamangu.
Eh,
Hebu ufanye mpango hapo kwanza nipate kama shilingi 25,000 au 30,000.
sasa hivi baba.
Eh, au
Eh. Haya, lakini mimi mwenyewe nina majanga kweli baba.
Ehe, majanga gani tena?
Yaani hapa ninapoishi nimetoka kufanya marekebisho hata mwezi sina, nimepiga rangi, nimerekebisha milango, mwenye nyumba ananiambia nihame.
Eh, ha,
Maana kodi yangu imekaribia kuisha. Ina maana wiki ijayo natakiwa nimpe pesa yake.
eh,
Leo ananiletea notice kwamba natakiwa nihame na amenipa wiki moja.
eh.
Wiki moja nyumba napata wapi?
Ah, ah. Sasa kwanza hiyo nyumba wewe haukuingia naye mkataba huyo mwenye nyumba yako?
Ah, alisema hamna wasiwasi, nijione tu kama niko nyumbani, mimi kama mtoto wake.
Hayo ni makosa mwanangu. Unapopanga nyumba ya mtu ni lazima uende kwa mikataba, upate mkataba ambao unaojielezea kwamba unaingia lini, mwisho wa mkataba lini, na ikitokea tatizo katika mkataba inaandikwa, mtu akitakiwa kuhama atapewa taarifa kazi fulani. Ah, sasa hivi unasema umefanya marekebisho. Hayo marekebisho uliofanya kwenye hiyo nyumba na hauna mkataba, yeye huyo mwenye nyumba anajua?
Ah, mimi niliona naendelea bado kuishi hapa baba, na nimekaa hapa miezi 6.
Eh.
Hii miezi 6 mingine ndo nilikuwa nataka nimalizie, nikaona haina haja ya kumwambia kwa sababu marekebisho haya kawaida, nilijua tu kivyovyote atanizungusha.
Ah, ah, umekosea, na ndio maana yeye sasa ameshagundua nyumba yake umeifanya mapambo mazuri, umeipaka rangi, pengine imekuwa nzuri kinyume na kadirio. Sasa yeye anajiuliza huyu atakaa hapa mpaka lini, ataona kwake. Hiyo nyumba wewe unapaka rangi, nyumba ya mjomba yako, ya shangazi yako, ya baba yako, nyumba yako, unaenda kupanga nyumba, ukiona kama haikutoshi, haiendani na wewe ulivyo, si unahama unaenda kwenye nyumba nyingine, unatafuta ambacho chumba kitakuridhisha. Sasa wewe unafanyaje? Hayo matatizo unajitengenezea mwanangu, na mabala, na mtu uking'ang'ania kukua kake kukaa hapo, anaweza taka kuloga, anaweza taka kuloga. Hayo makosa usirudie tena mwanangu, yaani umefanya makosa makubwa. Usiende kukaa kwenye nyumba bila mkataba, lakini vile vile usithubutu kuja kufanya marekebisho aina yote kwenye nyumba uliopanga. Nyumba ya watu ni ya wenyewe, sio ya kwako. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa. Basi nikutumie namba yake, basi ujaribu kuniombea.
Haya, sawa, nitumie hiyo namba, nitajaribu kuongea naye, lakini pia nitumie na hiyo hela niliyokuambia.
Kwenye namba yako ipi? Maana ile nyingine unaniambia umekopa.
Wewe hii uliopiga hii namba 2.
Haya,
Haya, sawa.
yaani wenye nyumba stress kweli yani.